Wanaosema mmekuzidi wamemzidi huu, labda kuza vibibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu.
It's a perfect day, perfect time, and perfect speech. That's my name, Benje Kumasa, Public Informer. This is Department Entertainment Exclusive News. Naomba bila kusahau usikose kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu muda wote, asubuhi, mchana na jioni. Mimi naitwa Benje Kumasa, naomba nikukaribishe kwenye Entertainment News. Tunazo taarifa ambazo zimemake headline katika vichwa vya watu. Nazungumza kwamba mziki wa Bongo Flava hapa naizungumzia watu waliobeba dhamana ya kubeba mziki huu. Diamond Platnumz CEO wa WCB, namzungumzia Marioo, Alikiba, kina Harmonize na kina Zuchu na Nandy na watu wengi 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 ambao wamebeba dhamana ya kupeperusha bendera ya Bongo Flava worldwide. Lakini gumzo limezua pale baada ya Diamond Platnumz masaa machache kurekodi kionjo cha ngoma yake mpya inayokwenda kutoka ndani ya masiku kadhaa mbele na kuzungumzia ujio wa ngoma hiyo ambayo kwa yeye mwenyewe amesema utakuwa gumzo sana na kumake headline na kupia trend katika platform mbalimbali. Lakini Diamond nyimbo yake ya Nani, kionjo ambacho amekiachia, gumzo lilianza kukua pale baada ya Marioo kutweet ameibiwa nyimbo yake na Diamond Platnumz. Ukisikiliza nyimbo hii kionjo cha Diamond nyimbo ya Nani, unaona kabisa inafanana na nyimbo ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la Tete. Nadhani kama ushaisikiliza ngoma ya Marioo ambayo inakwenda kwa jina la Tete, ukisikiliza midondoko ya beat, ukisikiliza midondoko ya vocal ambazo zimepita mule, unaona kabisa Marioo yupo sahihi kusema kwamba ameibiwa ngoma yake. Lakini sisi hatujui. Wewe nahisi unaweza ukawa unajua, na kama unajua basi dondosha comment yako kupitia ukurasa wetu hapo. Dondosha, jaribu kuzungumza, je, Marioo yupo haki na yupo sahihi kuzungumzia kwamba ameibiwa beat yake na Diamond Platnumz? Lakini bila hivyo tunajua ushirikiano wa kikazi kati ya Marioo na Diamond Platnumz tunaona upo sawa kabisa. Juzi kati palikuwa na 40 ya mtoto wa Jux na Priscilla ambapo Marioo alishika mic na kuanza kumtambulisha, kumuimba Diamond katika ngoma zake mbalimbali na kuimba mistari yake. Kwa hiyo maana yake chemistry nzuri ya Marioo na Diamond ipo vile vile na bado ushirikiano upo mkubwa. Lakini gumzo hili tunaweza tukaona mabadiliko ya ushirikiano wa kikazi kati ya Marioo na Diamond baada ya Marioo kulalamika ameibiwa ngoma yake na Diamond Platnumz. E bwana, I know you know this is a department exclusive interview. Lakini pia bila kusahau, njoo karibu katika mitandao yetu yote, lakini pamoja na kukusii mpenzi mnayonisikiliza hivi sasa, usikose kusubscribe. Naitwa Benjeko Master Public Informer, tunakuja next time. Bye bye. Thank you.